Alright, niko na moja kati ya watoto wa kike ambao wana dance na ni international dancers for now. Kuanzia chini ambako ameanzia mpaka this time ambako anafanya vizuri. Angel Nyigu, mambo vipi?
Fresh kabisa.
Uko poa kabisa?
Niko poa.
Rosa alikuwa ananiambia kwa nini lakini babako alikuwa anaitwa Nyigu? Nikamwambia alikuwa anajua mtoto wake atakuja kufanya nini huko mbeleni.
Ni kweli kabisa.
Wewe ni mtoto wangapi nyumbani?
Kwa mamangu ni mtoto wa pili, kwa baba mtoto wa 9, tuko 10.
Kwa baba mtoto wa 9.
Yeah.
Hongera sana.
Asante.
Na hao wengine 9 walobaki, nane walobaki wanafanya mambo gani?
Wengine ni walimu, wengine ni madokta, mainjinia humo ndani, alafu niko mimi hapa, alafu na mdogo wangu ambaye bado anajitafuta.
Najitafuta huku huku ambako unachokifanya wewe.
Na hapana, hajitafuti huko. Yeah.
Nice. Hongera sana.
Asante.
Unafanya kazi nzuri sana. Hongera mno. Familia inasemaje juu ya ambacho unakifanya, especially mzee wetu Nyigu?
So far wazazi wangu mimi wote hawapo, lakini familia in general wameona ninachokifanya, ninakifanya kwenye misingi mizuri, wana support, wanapenda. Yeah.
Hongera sana. Hongera sana. Kipi kinakufanya unakuwa so proud kila siku?
Kwa sababu sijakata tamaa, niliamini ninachokifanya na naishi kwenye ndoto zangu. Yeah.
Kiukweli kabisa, honestly speaking, ambacho unakifanya hakikuwa rahisi kwa sababu me I've seen your journey. Nimeona jinsi ambavyo umeanza na nini na ulianza na watu wengi. Haukuwa peke yako. Lakini hiyo safari ikaanza kuwa ni Angel Nyigu, Angel Nyigu, Angel Nyigu, Angel Nyigu. Hao watu wengine tukawa tunawaacha, alafu ndio yule pale tunakuona sasa hivi passport imechafuka mihuri tuko bako bako, unajua zile. Nini kilikufanya licha ya watu wengine ambao ulikuwa nao kwenye safari kuonekana kwamba spidi yao ni ndogo, uliiendeleza spidi yako?
Unajua sometimes mnakuwa mnafanya watu wengi, sio wote mtakuwa mna mtazamo mmoja, sio wote mtakuwa mna future moja, sio wote mtakuwa mna lengo moja. So inakuwa ni ngumu sana kama mmekutana ni watu wote mnafanya kitu kimoja lakini hamna malengo yanayofanana, ni ngumu kuendelea. So for me nikishaona ninafanya kazi na watu wa design hiyo, nitatoka tu nitaanza kufanya mishemishe zangu. Yeah.
Wakati unaanza kufanya zile za kiAngel Nyigu sana, watu walidhani labda inawezekana this time itakuwa mkataba na Wasafi umeisha, ama you are more like a freelancer, yani kwamba sasa hivi wakikuhitaji basi watakuita, lakini hauko nao.
Mimi I've always been a solo dancer ambaye nafanya vitu vyangu mwenyewe.
As in you have never been under WCB Wasafi.
Nimefanya kazi na wasanii tofauti tofauti since way back, na kukua kwangu mimi, kutambulika kwangu mimi kumetokana na WCB. Lakini hii mimi kufanya kazi na WCB haijawahi kunizuia mimi kufanya kazi zangu au kufanya kazi na watu wengine. Naweza nikasema hivyo, yeah.
Hongera sana. Sasa hivi tukianza kuongelea na international dancers, Nyigu, you will be the first person watu wanakufikiria. Hongera sana. Mipaka ilikuwa rahisi ama ugumu kiasi gani kuipasua pasua na kufika huko? I can see juzi umetoka Marekani, sio? Russia, you can see. Sasa Russia sisi tunajuaga watu ni wakorofi, you know what I'm talking about. Lakini wewe umeenda ku dance kule like it looks like it's easy kwa huku nje. Ilikuwa vipi ngumu ama rahisi kutoboa kwenye hiyo mipaka ya nje ya Tanzania?
Sio rahisi, it takes courage na kujua unataka nini. Unajua sometimes wasanii wengi waga wanasubiria kufanyiwa vitu. But for me, mimi nimekuwa ni mstari wa mbele kutafuta vitu fulani. Nataka nifanye hapa, nataka nifike hapa na nahakikisha nitafika. So for me haikuwa rahisi, lakini pia haikuwa ngumu pia kwa sababu nafanya kitu ninachokipenda. So mi na enjoy tu. Whatever changamoto napitia kwangu mimi na najua mwisho wa siku nafika ninapotaka, kwangu mimi ni furaha.
Ni Kinyamwezi.
Yeah.
Hongera sana kwa kufanya hivyo. Nchi gani ambayo hukuwahi kudhani ungefika imekufikisha kwa sababu ya dance?
Cause Russia, hata mimi mwenyewe siku ya kwanza nilikuwa nasikia kila mtu kwanza, uko wapi Russia, uogopi vita?
Ah, wala kumbe na wewe ulikuwa unawaza kwamba ah, jamaa.
I'm like dadangu mwenyewe mpaka naenda kule alikuwa ajua unakaa siku ngapi, naambia mwezi mzima. Itakuwaje? Lakini nimeenda Russia, hamna vita, hamna nini, hamna chochote. Kila kitu kiko fresh tu.
Nimeona pia licha ya kwamba wewe ni dancer unaenda nje, lakini pia umeanza kuwa unapambana pia na muziki wa kwetu huku usikike sana kule. Wanaupokeaje? Labda kwa sababu una dance wanakuwa so excited, ama kuna jinsi unaona mbona kama hawautaki tunaulazimisha?
Wazungu wanapenda kujifunza kitu kipya na wakitaka kujifunza wanataka wajifunze into details. So mimi kuintroduce Singeli kwangu mimi ni fursa nyingine, kwa sababu kuna sehemu ambazo wananiambia next year tutakubook uje utufundishe Singeli peke yake. Kwa mfano juzi tu nimetumiwa clip na rafiki yangu kutoka South Africa. Si ya South Africa ina trend amapiano, lakini na mtu ambaye ameiona mimi nikifanya Singeli akasema okay Angel, nitumie hii nyimbo, nataka niwafundishe watoto wangu South Africa. So for me I believe ni moja hapo ya kujitangaza sisi Na ina work out na turn out inakuwa ni nzuri. Hamna sehemu ambayo nimeenda. Kuna sehemu nyingine nimeenda waka order, wakataka, "Okay, tunataka utufanyie private lesson kama group," lakini wakataka kabisa, "Okay, kabla hatujaenda kwenye amapiano tunataka utufundishe kile ulichotufundisha." Wanasema nini ni singeli, tufundishe tena. Yeah.
Hongera sana. I think kwa wasanii kama kina Dulla Makabila na wengine wa Singeli wakisikia hii kuna kitu watapata kikubwa sana. Mafanikio yako wewe Angel ni makubwa sana kwa sababu kwanza ni mtoto wa kike, ni makubwa mno. Mimi naamini kuna challenge nyingi zaidi, kwa hiyo anakuwa ni makubwa mara mbili unapoyafanya wewe mtoto wa kike. Hongera sana. Watu wengi walikuwa wanategemea kwamba kwa sababu kuna kaupepo ka madensa kuingia kwenye muziki, we could have seen kama umeingia kwenye so umenielewa, umeingia kwenye muziki kama Set Baby na nini. Nini kimekufanya umeona mi muziki hapana?
Unajua kila mtu ana malengo yake. For me, kama ulivyosema upepo, mi sipendi kufanya kitu kwa sababu mtu fulani kafanya. Siwezi kufanya kitu kwa sababu upepo ndo upo sasa mi nitaenda na trend. Mi nimekwambia naishi kwenye ndoto zangu, naishi kwa kitu na ninachokiamini. So naamini ninapokifanya nitafanikiwa zaidi kuliko ambapo upepo uko maybe. So for me bado sijafanikiwa pale kwenye dancing na naamini nitafanikiwa, naendelea kufanya kule kwanza, and then kama ikitokea inabidi ni move kwenye kitu kingine, nita move kwa sababu mimi nimetaka na ninaamini. Lakini si kwa sababu eti upepo wa music umeingia, dancers wanahama kwenye music, basi naamini nitahama kwa sababu ni hivyo, hapana.
Wakati unafanikiwa kuna maneno mengi unajua, eh? Na haya ni moja kati ya maneno. Wakati wanaona wewe unaondoka, kuna watu walianza kuwafananisha dancers ambao wanatokea WCB. Kwanza kusema, "Ah, umeona huyu amekuja juzi, yes, sijui alikuwa mwanafunzi wenu ameondoka." To mention watu walianza kumweka mpaka Mose Iyobo kwa sababu ya ukubwa wake, ndo mmoja kati ya dancers wakubwa ambao tulikuwa tuko nao Bongo na nini. By anyhow ilikuwa ina kudisappoint kwamba this is my brother, alafu watu wanataka kuleta kama ka competition hivi.
Of course ina disappoint kwa sababu unajua industry yetu ya Tanzania imejengwa sana kimakundi makundi. Unapoanza kuwatenganisha watu sio kitu kizuri, kwa sababu mimi nataka mashabiki wa kila mtu. Sasa ukianza kunifananisha na mtu kama Mose Iyobo amekuwa kwenye industry kwa muda mrefu, unakuwa pia unamdisrespect, eh. Hujui yeye malengo yake yalikuwa wapi. What if ameafikisha malengo yake na hayako public? So it's not good kuanza kuwafananisha watu kwa sababu kila mtu ana malengo yake. Hata kama wote tunafanya kitu kimoja, lakini kila mtu ana kitu chake. Labda pengine alikuwa anataka, okay, mimi nitafanya dancing miaka 5 and then niache nifanye kitu kingine. Utamlaumu? So far mimi sifurahishwi and waache tu. Yeah.
Zile stories za kwamba yule dada anaenda si Rayvanny anatia mpunga pale, si ni mchepuko wake wa pembeni, na ujua ulikuwa unakutana nazo na zilikuwa kubwa hizi. Tena naomba leo niwekee usawa kabisa.
Huyu wewe una
Angel, kwamba ni mimi ndo usitake kuniletea ubaya kwamba mimi ndo nakopa kwa mara ya kwanza.
let me tell you, to be honest, wewe ndo unanipa kwa mara ya kwanza. Alafu kitu kingine, I swear to God, hamna mwanaume yoyote amewahi kuchangia mchango wote kwenye career yangu kama mpenzi wangu. Mwanaume wa kunipa
Kwa kipindi kile Rayvanny alikuwa akusupport nini kwa sababu alikuwa mpenzi wako?
mpenzi wangu, like wewe unanichanganya mpenzi wangu as in how? Ya mafia nasikia. Nasikia kwako.
Haiwezekani.
Wewe ushaniona mimi nimesema Rayvanny mpenzi wangu?
Mimi naona, mimi naambiwa tu bwana, kumbe bwana Angel Nyigu
Kumbe maneno ya kuambiwa basi acha yawe hivyo. Maneno ya kuambiwa ni mengi. Mbona mimi nishaambiwa
kwamba okay, kwa na Rayvanny pia alikuwemo kati yao wengi.
wengi sana ambao sijui, sitaki hata kuwa mention kwa sababu ni wengi. Tukianza ku list hapa utakuta hata mfagia uwanja naye nje ashatembea naye. Kwa hiyo maneno ya kuambia for me.
Especially yanapokuwa yanakuwa tagged na star, yani as in Rayvanny, unajua na mastar wengine ambao watu wanasema yanapokelewa vipi?
Kusema ukweli for me hajawahi kuni bother sana. Yani hajawahi kunisumbua kwa sababu siku zote uongo unatenganishwaga tu na ukweli. Lazima vitu vitatengana. Like so for me havijawahi kunisumbua kwa sababu watu huwezi ukawazuia kuongea, wataongea tu. Leo wakitaka waniaminishe mimi sijui natembea na nani, wataaminishana, utafikiri mlikuwa mnaenda wote chumbani sasa. So for me sijawahi kuchukulia serious. Hata kama awe msanii gani, sijawahi kuchukulia serious at all. Yeah.
Hongera sana, hongera mno. Unapata nafasi ya kukutana na dancers peke yake ama kuna wasanii pia ambao unakutana nao unavyokuwa umetoka nje ya nchi? I mean, as in to say kwamba kuna wasanii ambao wanakuwa wamekucheki bwana, wao personal kwamba Angel please come here, tunataka tufanye kazi.
Yeah, wachache, lakini sijawahi kukutana labda na wale wasanii labda A-list ambao nikisema tu hapa kila mtu anamjua. Wachache ambao nakutana nao sio wakubwa sana, lakini wapo ambao nakutana nao.
Yeah.
Zilipokelewa vipi zile stories za kwamba oh, kuna dancers wengine wametokea WCB walivyoenda Marekani wakaamua kukaa huko huko hawataki kurudi? Wengine wakapost Instagram kwamba kuanzia leo sisi kazi ya kudance hatutaki tena. Wengi walianza kuhisi kwamba nyinyi mnaobaki huku mtakuwa mna kipengele sana. So zilipokelewa vipi na baada ya wao kufanya yale waliofanya, kulikuwa kuna maisha tofauti ya pale WCB Mbemi?
Kusema ukweli, my brother, mimi situation yao mpaka kuondoka, mpaka wengine kuandika kwamba hatuachi, tumeacha dancing. Mimi sijui chochote. Kwanza by the time wanaondoka hata sikuwepo.
Okay.
Nilikuwa zangu Europe. So I don't know what's going on. Mimi nilikuwa Europe, ilikuwa ni during, I think, festival ya Wasa Festival. So sikujua like what's going on. Nilisikia tu kama watu wengine walivyosikia, bwana my brother wameondoka, wengine wanaposti, wanafanya nini. So for me haikuniletea changamoto yoyote. Maisha yaliendelea kama kawaida, nilivyorudi niliendelea na kazi. Yeah.
Hongera sana. Nyigu unafanya dance class imeondoka imeenda international wise. Sasa hivi tunakuwa tunajiuliza hivi Angel yupo Bongo? Yupo? Unajua zile. So hongera sana. 2024 hii hapa inakaribia kwenda kuimaliza robo yake. Plans, vitu vyovyote we should expect kutoka kwako?
Plans ni nyingi sana. Wa expect kitu kipya kwenye industry ambacho mimi mwenyewe nitakisimamia. Like siwezi kusema ni kitu gani, lakini mimi I'm here to encourage dance.
Unakuja na msanii.
I'm here to kufanya dance iwe kubwa. I'm here kuacha legacy yangu kwenye upande wa dancing kabla sija shift kwenye kitu chochote. So I expect vitu vingi kutoka dance and I'm sure this year nitafanya. Yeah.
Musa alikuwa ananiambia hapa Wakenya waga wanaringa sana kujifanya wanajua Kiingereza na nini, lakini kudance hamna kitu bwana. Ni kweli lakini eti.
Wana style yao ambao ni wazuri kwa upande wao na sisi tuna style yetu ambao ni wazuri kwa upande. Lakini kwenye lugha hapo wapo na wenyewe ambao mbona hawajui Kiswahili na hata hatusemi. You get, wenyewe hawajui Kiswahili na hata hatusemi.
Ndio.
So mimi nawashaga tu. Unajua sasa hivi Kiswahili inaenda kuwa lugha kubwa Afrika, like main.
Yeah.
Hata Russia kuna baadhi ya shule wanafundisha Kiswahili.
So amapiano inaondoka, inaweza ikatusumbua kidogo especially kwa dancers ambao walikuwa wana vibe zaidi na hii sound.
Yaani kwamba inaondoka. Of course itatusumbua.
Yeah.
Mimi ni mtu ambaye nilikuwa nasema hivi, nimechoka kuona madensa wa Tanzania wanacheza mapiano kila siku. Why? Kwa sababu mapiano ni mziki ambao umekuja tu. Sio kwamba utaondoka, maybe utaishi. Lakini as a dancer hutakiwi kujikuza mwenyewe kuwa unafanya kitu kimoja tu. Inabidi wewe unafanya hip hop, unafanya dancehall, unafanya vitu vingi. Lakini madensa wengi toka mapiano zije, tupo toka during corona, ilikuwa 2021. Madensa wapya wote wanaochipukia siku hizi ni madensa wa mapiano. Ukiwaambia wacheze vitu vingine hawawezi. So I would say hata kama inaondoka itatusumbua kwa sababu chipukizi wetu sasa hivi wote wanacheza mapiano, and I wish hicho kitu kibadilike, na ni wagumu pia kuhudhuria classes. Kwa sababu mimi personal classes zangu sifundishi mapiano tupu. Nikiwa hapa Tanzania sifundishi mapiano tupu. Nafundisha vitu mbalimbali na ningetamani wao wanakuja kuhudhuria na kujifunza vitu vingi vingi.
Hongera sana. Sio mtu wa kuposti sana mafanikio yako. Mara mwisho nimeona uliposti mafanikio yako ni kama ulivyojichukulia tu ka new toy nini ndo ulipost. Watu they wish to know juhudi ambazo umezifanya zimezaa matunda gani at least.
Matunda, mimi nikiwa na timu ya watu ambao wanaendesha maisha yao kupitia mimi, labda ni mimi nimekuwa na mchango fulani kwenye career yao, mimi kwangu hao ni mafanikio. Mafanikio ya gari, nyumba, sijui kuvaa vizuri kwangu mimi is nothing, lakini vitu vingi vitakuja. And I'm sure mimi nafanya nimetia juhudi kwenye vitu fulani and I'm sure sio wakati sahihi wa mimi kuanza kuongelea mafanikio niliyoyapata. So far mtajua tu one day. Yeah.
Hongera sana. Unatamani kushare kitu gani na sisi leo as in tuna wind up interview yetu hapa?
Waendelee kusupport dancing, waendelee kusupport dancers. Uzuri ni kwamba dunia sasa hivi imebadilika. Ukiwa serious, kuna social media zinakusupport, usubiri mtu akupatie opportunities. So kikubwa tunachohitaji ni support. And Jumamosi tuna dance class, tuna mgeni kutoka Ghana, one of the best choreographer in Africa. So waje, tutakuwa na dance class pale. That's it.
Jipe mashavu mtoto wa kike nini wewe?
Dance class itafanyika pale Tanzanite Tower Mwenge. Tunafanyaga hapo kila siku kuanzia saa 6:30 mchana mpaka saa 9. Waje hapo kwa 15,000 au 20,000 mkija wawili, vizuri kabisa.
Hongera sana. Mimi nashukuru sana kwa muda wako. Musa ananiambia siku hizi ununui nguo Bongo bwana.
Zinakuwa zinatoka sana nje.
Wacha ni brag kidogo, ni kweli.
Asa.
Hata maani nimenunua nje.
Haiwezekani. Hongera sana.
Asante.
Bei za kule unaziweza lakini sasa hivi?
Ndugu yangu, naenda kwenye maduka yale ambayo nayaweza kama $5, 10, 15 hivi, zikizidizana 20, 30 sawa.
Sawa sawa.
Bado sijafika kwenye Louis Vuitton.
Bado inshallah tutafika.
Bado. Inshallah.
Hongera sana. Mimi nashukuru sana kwa muda wako Angel na keep doing.
Asante.
Haya.